Ulifikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu amefanyaje? Ameanua. Si umewahi kushinda na njaa? Ina maana ulifikiwa. Mungu amefanyaje? Ameanua hiyo hali. Una furaha. Ameanua hiyo hali. Kwa sababu kama anaonekana kwa sura yetu, ina maana hata yeye angefanyaje? Angefikiwa. Kwa hiyo ilikuwa lazima anue uumbaji wa namna hii. Haya, ajali. Kama anaonekana kwa sura yetu, ina maana yeye atapanda ndege, atapanda meli, atapanda gari, atapanda pikipiki. Kwa hiyo ilikuwa lazima aanue uumbaji wa nini? Wa ajali. Na Wachina wametengeneza pikipiki nyingi, wana mapipa na mapipa ya damu walizozipata. Sasa una furaha huna jamani? Kwa sababu Mungu ameanua uumbaji wa hivi vitu vya ovyo ovyo vilivyokuwa vinasababisha tukose amani. Una raha kama mimi? Kabisa. Haya, simama tuwashe, maana bado dakika 5. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umeanua uumbaji wa kufikiwa takatifu na mambo mabaya, uumbaji wa wewe wenyewe kufikiwa na mambo mabaya umeuanua. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umeanua uumbaji wa ajali barabarani, uumbaji wa ajali za angani, uumbaji wa ajali za majini, pia umeanua uumbaji wa ajali za moto kwenye barabara umeondoa, au kwenye nyumba zetu umeondoa. Asante asubuhi ya leo kwa kuwa umeanua uumbaji wa wachawi, uumbaji wa washirikina, uumbaji wa walozi, uumbaji wa waganga, uumbaji wa wanga na wasoma dua mbaya, uumbaji wa pawa chafu, uumbaji wa unajimu, uumbaji wa majira na nyakati za kigogoro. Leo umeanua uumbaji wa kazi zote za waovu, ziwe njema au mbaya. Leo umeanua kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hatutakutana tena na mambo mabaya. Asante kwa kuwa ibada hii imesikika kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ibada hii imesikika kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Ibada hii imesikika Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na Afrika. Ibada hii imesikika Dar es Salaam, imesikika Pwani. Ibada hii imesikika Tanga, Kilimanjaro. Ibada hii imesikika Arusha, Mara, Manyara. Ibada hii imesikika Mwanza na Simiyu, Singida na Shinyanga. Ibada hii imesikika hata Geita, Kagera, Kigoma, Tabora. Ibada hii imesikika Dodoma, Morogoro, Iringa. Ibada hii imesikika hata kule Njombe, hata Mbeya na Songwe. Ibada hii imesikika Katavi pamoja na Sumbawanga. Ibada hii imesikika Ruvuma, Lindi na Mtwara. Ibada hii imesikika hata Pemba na Unguja, mipaka yote ya taifa hili. Ibada hii imesikika, nafsi zote wamesikia ibada hii ya kwamba uumbaji wa mabaya leo umeanuliwa kila mahali ndani ya uumbaji wote, hata juu ya nchi. Asante kwa kuwa hata kwenye sayari zote, kwenye anga na lea saba za nchi, kila mahali, kwenye familia, agano na kichwa la kanisa, kazi, migodini kote, uumbaji wa mabaya leo umeanuliwa kwenye moyo, kwenye tumbo, uumbaji wa mabaya umeanuliwa asubuhi ya leo, hata kwenye moyo, kwenye kiboko, kwenye macho, kwenye meno, uumbaji wa mabaya umeanuliwa kwenye pua, kwenye masikio, uumbaji wa mabaya umeanuliwa kwenye damu na mishipa na mifupa na nyama na bone marrow, uumbaji wa mambo mabaya umeanuliwa na Mungu Baba asubuhi ya leo kwa damu yake mwenyewe. Imekuwa hivyo. Yes. Mwambie Mungu asante, utakutana tena. Wewe mwenyewe mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu sikutani tena na uumbaji wa mambo mabaya, bali nakutana na uumbaji haupo tena, nakutana na mazuri. Kabla ya wazo la kuumba chochote ni mazuri tu. Kwa hiyo mabaya yaliyokuwa na kusonga leo mwisho, kuishiwaishiwa, kupungukiwa, kulia, kuomboleza, huzuni na kuugua, Mwambie Mungu asante Baba kwa niaba yao na kubariki na kuinua wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako ni za ajabu. Tunakupenda wewe uliyetutendea mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Asante kwa ajili ya mambo makubwa mazuri uliyotutendea siku ya leo. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakushangilia, maana umeonekana kwa namna Ambazo automatically tunajikuta zimekukamata kwa sababu tu ya uumbaji ambao sisi wote tumezaliwa tunaukuta. Lakini sasa kwa sababu imekuja, Mungu mwenyewe amesema narudi Sayuni, sawa? Na alisema sheria itakayokuwepo ni ya kutoka Sayuni. Kwa hiyo sheria zote zilizokuwepo kwamba kama umezaliwa mahali hapa lazima upatwe na hili, ina maana Mungu anafanya nini? Anazianua automatically tu tayari. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kweli uwe na furaha, uwe na furaha. Hiyo ndio Isaya 35:10 inayosema waliokombolewa wataingia Sayuni wakifanyaje? Wakiimba. Alafu huzuni na kuugua zimewakimbia, watakuwa na kicheko na furaha ya milele. Huo ndio utimilifu wa Isaya 35:10. Sisi ndio tumekombolewa kuingia kabla ya watu, kwa sababu kwenye uumbaji wote wanaotawala unawajua walikuwepo. Yaani ulikuwa huwezi kuambia kitu mpaka damu ya Mungu, kwa maana damu ya Yesu walikuwa nayo mfukoni. Wewe ulikuwa unashiriki mzabibu, ila wao ndio walikuwa wanashiriki ya Yesu kabisa, kwa maana walimuua wao. Kwani wewe ulimuua? Sasa waliomuua ndio walikuwa wanashiriki yenyewe, ila wewe ulikuwa unakula mzabibu.